Na habari zilizotufikia punde kutoka chumba chetu cha habari zinasema kwamba Katibu Mkuu wa Wizara ya Nishati na Madini Bwana Eliakim Maswi amesimamishwa kazi kwa muda ili kupisha uchunguzi wa tuhuma dhidi yake kutokana na sakata la akaunti ya Tegeta Escrow. Hatua hiyo ni utekelezaji wa maelekezo ya Rais Jakaya Kikwete ambaye jana alihutubia taifa kupitia wazee wa mkoa wa Dar es Salaam, ambapo miongoni mwa aliyozungumzia ni sakata la akaunti hiyo ya Tegeta Escrow na mapendekezo ya bunge kuhusu watendaji waliotuhumiwa akiwemo Bwana Maswi. Taarifa iliyotolewa kwa vyombo vya habari na kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu imesema Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Ombeni Sefue amemsimamisha kazi Bwana Maswi kuanzia leo Desemba 23 kwa kutumia madaraka aliyonayo kama mamlaka ya nidhamu kwa watumishi wa umma wanaoteuliwa na rais wakiwemo makatibu wakuu. Taarifa hiyo imesema Balozi Sefue amechukua hatua hiyo kwa mujibu wa kifungu cha 4 kipengele cha 3D cha sheria ya utumishi wa umma namba 8 ya mwaka 2002 kama ilivyorekebishwa, ambapo katibu mkuu kiongozi ndiye mamlaka ya nidhamu kwa watumishi wa umma wanaoteuliwa na rais wakiwemo makatibu wakuu. Balozi Sefue amesema kuwa naibu katibu mkuu wa wizara hiyo Mhandisi Ngosi Mwihava atakaimu nafasi ya katibu mkuu hadi uchunguzi dhidi ya Bwana Maswi utakapokamilika. Taarifa hiyo ya Balozi Sefue pia imekariri kauli ya Rais Kikwete katika hotuba yake ambapo alisema kuhusu katibu mkuu wa Wizara ya Nishati na Madini, kwa vile ni mtumishi wa umma anatawaliwa na sheria na kanuni za utumishi wa umma, hivyo ameshaelekeza mamlaka kuchunguza tuhuma zake na hatimaye ikibainika ana makosa, hatua za kinidhamu zitachukuliwa.